Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Kwa sasa hivi ukizungumzia miongoni pia mwa wasanii ambao wamepiga hatua, basi utalitaja jina la Harmonize na mzungumzia Konde Boy na Konde Gang yake ambayo inamtambulisha yeye, naweza kusema hivyo, ama ile gang ambayo ukisikia tu unajua ni kuhusiana na mtu mzima Harmonize. Sasa kwa mara ya kwanza ameweza kuonyesha sehemu ambayo hiyo gang sasa hivi inaishi ama pale ambapo wanaishi. Nazungumzia headquarters za Konde Gang ambako unaweza kumpata ama ambapo anapatikana. Ni sehemu ambayo ni classic sana, lakini pia mjengo wa maana sana na ambao unaonekana, na nitakufahamisha location na vitu vingine ama maajabu mengine pia ambayo yanapatikana kwenye huo mjengo ama huko headquarter ya Konde Gang. What's up? Karibu sana, join na mimi ili wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na story hizi na info nyingine kibao ambazo zipo kwenye trend Bongo, bila kusahau nje ya Bongo. Simple, na click tu subscribe, then baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. As usual, mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Niko sawa na big story ni kuhusiana na Harmonize ama inamhusu mtu mzima Harmonize, na sasa hivi ni miongoni mwa msanii kutoka kwenye kizazi cha sasa hivi ama kutokea kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava ambaye mimi naweza kumtaja kwamba anafanya vizuri. So far ameachia album ama aliachia album ya Afro East ambayo inaendelea kufanya vizuri ama inakimbiza kupitia kwenye digital platforms mbalimbali ambazo pia Harmonize amekuwa akishare maendeleo ya albamu yake, lakini pia kazi zake ambazo watu wana uwezo wa kuweza kustream au kuweza kufuatilia kupitia kwenye hizo platform. Na sasa hivi wimbo wake ambao ndo naweza kusema kwamba mwenyewe anasema kwamba amekuja kuweza kuibadilisha Bongo Flava ni Bedroom ambayo inafanya vizuri ama ni hit song kwa sasa hivi, na thubutu pia kuweza kusema hivyo kwa namna ambavyo mapokezi yake yamekuwa na namna ambavyo mitaa mbalimbali inavyosikiliza huo wimbo, yani kila sehemu ukipita. Na wenyewe siku hizi wanasema kwamba ukitaka kujua kama wimbo wako umefika basi ni kupitia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia kwenye maeneo mbalimbali kwa maana ya mitaa tofauti tofauti. Ukikutana na kazi yako ina trend huko, basi inaaminika kwamba yes, ngoma imewafikia ama wimbo umewafikia watu wengi zaidi. Sasa Harmonize kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram wa Konde Gang wameshare video ambayo ni kwa mara ya kwanza wameweza kuonyesha headquarters kwa maana ya makao makuu ya Konde Gang ambako wanapatikana kwa sasa hivi, na hiyo ipo kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Konde Gang ambayo ndo wameweka hiyo video ama wamechapisha kuhusiana na taarifa hizi ambazo na kufahamisha kwa hivi sasa, na namna ambavyo panaonekana ni ghorofa fulani hivi ambalo ni la kuvutia, ama anaweza kusema kwamba ni sehemu ambayo ina mvuto, lakini langoni tu ambako ukiwa unaingia kwenye hizo headquarters ama geti la kwanza kabisa ukiwa unaingia kuna picha ya tembo kubwa ambayo iko getini. Yani kabla ya kuingia unakutana kwanza na picha ya tembo ambayo ndo inatambulisha kwamba oya, tayari upo kwa mtu mzima Harmonize. Ndivyo ambavyo ameweza kukifanya. Sasa ni kwa mara ya kwanza wameweza kufanya hivyo headquarters za Konde Gang ambayo imeonyesha kwamba hii ni kiboko na jeuri mpya kwa mjini kwa sasa hivi, na pia akaunti hiyo ya Konde Gang ambayo imeweza kuweka picha hiyo ama video ya mjengo ambao wameutaja kama makao makuu, yani headquarters ya management yao maarufu kama Konde Gang Nafahamu kuna vitu vingi sana ambavyo vitakuwa vinafanyika humo ndani. Lakini pia siku za hivi karibuni mtu mzima Harmonize alitangaza kuwa atazitambulisha rasmi ofisi zake mpya na kuhama kutoka Sinza ambako alikuwepo mwanzo, ama ofisi hizo ambazo mwanzo zilikuwa zinapatikana pande za Sinza, nazungumzia headquarters za Konde Gang, na kwa sasa rasmi amehamia pande za Mbezi Beach hapa hapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo kutokea pande za Sinza mpaka pande za Mbezi Beach. Kwa hiyo unaweza kuona ni namna gani ambavyo wameamua kuweza ku move kutoka walipokuwepo mwanzo na kuweza kusogea sehemu nyingine. Ni mjengo wa maana ambao unaonekana, yani sio wa kitoto, mjengo wa heshima naweza kusema hivyo, au mjengo wa adabu ambao unaonekana. Na pitia, ngoja nipate time nipitie comments za baadhi ya watu ambao wameweza kucomment ama kila ambacho wamekiandika kuhusiana na hii posti ama kuhusiana na huo mjengo ambao umeweza kuonekana. Kuna mmoja ameandika hapa, huyu ni Salum Design, anasema kwamba milioni 600 umelipa na bado unawasha moto. Ndivyo ambavyo amecomment. Huyu mwingine anafahamika kama Duke underscore Mutahaba ameandika kwamba walijua mwana unatania kushoto kulia, wakajua utadidimia, mwana anajua anachokifanya. Haya, mwingine ameandika ama amecomment anasema kwamba da headquarter hatari, alafu akamalizia kuandika hongera. Anafahamika kama John Dickson 765, ndivyo ambavyo ameandika hivyo. Alafu kuna mwingine hapa anafahamika kama official nukta 191 anasema kwamba iko njema sana bro. Alafu kuna mwingine ambaye nitamsoma mwisho ama comment ya mwisho ambayo naisoma kwa upendeleo kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Konde Gang. Ameandika, huyu ni Hamisi Jerry, anasema kwamba fungua Konde TV au Harmonize vipi? Ndivyo ambavyo kama ni ushauri hivi kwamba jamaa aweze kufungua na yeye TV na nini. Nafikiri ushauri ambao unaweza kufanyiwa kazi kwa mtu mzima Harmonize. Alafu ngoja nisome tu ya upendeleo ama mtu wa mwisho kwa upendeleo zaidi ameandika, anasema kwamba tutaelewana tu mwaka huu. Huyu ni Official Manyema. Hizo ni baadhi ya comments za watu wengi ambao wameweza kuacha maoni yao kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Konde Gang, ambayo wamechapisha video ambayo inaonyesha headquarters ama makao makuu, ofisi zao kuu ambazo sasa hivi zinapatikana pande za Mbezi Beach hapa hapa jijini Dar es Salaam, jiji lenye raha zake, jiji lenye starehe zake, na ameshift kutokea Sinza ambako alikuwa mwanzo ama headquarters zilikuwepo mwanzo. Kwa hiyo inaonyesha kwamba pia ameweza kupiga hatua, na wengi ambao nimesoma maoni yao ama comment zao, wengi wanaonyesha kuweza kumpongeza ama wanatoa pongezi kwa mtu mzima Harmonize kwenye ambacho ameweza kukifanya, na wengine wanamtakia pia kila la heri kwenye harakati ambazo anazifanya sasa hivi, na wengine pia wanasema kwamba walifikiri kwamba hatoweza, lakini anaonyesha kwamba anaweza, na mambo mengine mengi ambayo pia yanazungumziwa. Lakini so far Afro East ndo kitu cha muhimu sasa hivi. Unaweza kuendelea kuweza kustream ama kuweza kufuatilia hiyo album. Kama hujakutana nayo, basi unaweza kupitia kwenye digital platforms mbalimbali na ukastream ama ukasikiliza. Kuna ngoma 17 sasa hivi kwa mujibu ambavyo ilivyo, track 17 ambazo zinapatikana kwenye hiyo album. Track mbili tayari zina video out kwa maana ya Bedroom pamoja na video ya Mama. Wimbo namba 1 na wimbo namba 14 tayari zina video nafikiri, yes. Kumbukumbu zangu kama ziko vizuri, wimbo namba 14 ni Mama, lakini wimbo namba 1 ni Bedroom. Natumia ile listi ya mwanzo kabisa kabla ya wimbo mmoja ambao Unatajwa kwamba ulitolewa kwa sababu ya mambo ya copyright na nini kwenye mtandao wa YouTube. Kwa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na info hizi na vingine vingi ambavyo vipo kwenye trend kwa hapa Bongo, bila kusahau nje ya Bongo, kwa kusubscribe, na baada ya hapo utakuwa miongoni mwa wale ambao watakuwa wanafikiwa nazo. Na mtazamo upi ama una kipi cha kuweza kuongeza? Andika maoni yako muhimu sana, halafu mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Na kingine ambacho huwezi kuweza kuandika public, basi unaweza kufuatana na mimi kupitia kwenye ukurasa wangu wa Twitter pekee pamoja na Instagram. Unaweza kunicheki huko kwa kunimention au kunifollow na tumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOY EVA, Eva ya Kiswahili. Muombe sana Mungu, alafu tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote.